Nikukaribishe Love Life Academy. Mungu amenipa neema ili nikusaidie. Rafiki yangu, usikate tamaa, usichoke, usiumie, usihangaike. Yote unaweza kushinda, unaweza kuvutia tena, unaweza kuwa nyota tena, unaweza kung'ara tena, unaweza kuwa mtu mkuu tena. Kumbuka tunakuja hapa kwenye topic ya leo inasema hivi kwamba ex wako ili ajutie maamuzi ya kukuacha, ili aweze kurudi kwenye ndoa na kutafuta kwa speed, ili aweze kurudi kwenye ule uchumba ambao ulikuwa na matokeo yanaelekea kuwa mazuri ukasitishwa, aidha kuna watu waliingilia au kuna mambo hayajafaa au kuna vita ya kiroho na ya kimwili imeingilia. Nakupa uhakika kwa system hizi ninazokufundisha kuna mambo makubwa sana utayaona, utaona matokeo, ndoa yako itastawi, maisha yako ya uchumba yatastawi, utapata ndoa kirahisi na utafanya mambo makubwa hapa duniani. Sasa fanya nini ili mtu aliyekuacha ajute na kurudie kwa speed kama ana akili nzuri? Ex aliyekuacha, aliyekutesa, aliyekuumiza na anayekuona kama kanyagio au gari bovu, mtendee haya, atakutafuta tu. Cha kwanza, hakikisha maisha yako yanang'ara kama dhahabu. Unakula vizuri, unalala vizuri, unaoga vizuri, unatembea vizuri, unaishi maisha yanayokupendezesha. Cha pili, Mungu awe ni tiketi namba moja. Maisha bila Mungu ni kama safari ya kipofu njia panda. Ni dada, umependa starehe, labda umeishi maisha ya kikahaba au umeishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Hayo yote hayatakusaidia kwa sababu safari yako ya maisha hapa duniani unaishi mara moja, lakini maisha baada ya hapa ni ya muda mrefu. Unapomrudia Mungu ukamwamini, atakung'arisha, atakutengenezea thamani. Vijana wengi leo wanaharibika, wanaendekeza zinaa na mambo ya kishetani. Ndio maana unakuta maisha ya watu wengi ya uchumba, ya ndoa yanaharibika, si kwa sababu Mungu asingefanya, ila baraka zile ambazo ameziandaa Mungu tunahitaji tuzipate kwa jinsi ya kimungu. Tunapotumia kanuni za kishetani kutafuta baraka za Mungu, ndio maana tunakutana na vita kali. Unataka kuingia kwenye ndoa, huo kwenye uchumba, unazini, hiyo ni hatari. Kwa hiyo cha pili, mpende Mungu, Mungu atang'arisha nyota yako. Kama ni mtu sahihi atarudi, na maana ndoa wako lazima atakutafuta na atapiga magoti mbele yako. Cha tatu, hakikisha unamkatia mawasiliano. Usikubali kuendelea kujishobokesha, ori aradeha, mara si uko wapi, si nakupenda, mimi naumia. Moyo wako anza kufanya utulie. Moyo wako anza kufanya usirukeruke pu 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 pu. Moyo wako uambie moyo tulia, tengeneza thamani, jikubali na jiamini. Nakupa uhakika kuna mambo utaanza kuyaona kwenye maisha yako hadi utamshangaa Mungu, oh my God, what is this? Baada ya kumsitia mawasiliano, hakikisha unatembea katika uponyaji. Kutembea katika uponyaji ni pamoja na kusamehe na kuachia. Kutembea katika uponyaji ni pamoja na kumwamini Mungu na kuomba rehema. Kutembea katika uponyaji ni kumwambia Mungu, nimekosea, nimezini, nimezaa kabla ya ndoa, nimefanya chochote kile kisichofaa. Mungu naomba unirehemu. Nimeingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi ambayo sijakushirikisha. Mungu naomba unisamehe na sasa nitengenezee. Na sasa mbadilishe yule mtu au nitengenezee njia mpya ya kupata kitu ambacho ni sahihi kwenye maisha yangu. Lakini mwisho wa mwisho lazima uishi maisha ya ndoto yako, lakini pia ukijua kwamba Mungu ataleta vitu sahihi. Unapokabidhi maisha yako Mungu, unapotengeneza njia yako, unapoandaa moyo wako, Mungu anathibitisha hatua zako na anathibitisha hatua za maisha yako. Kumbuka, soma kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza na ule wa 9, utagundua haya ninayokufundisha siyatoi kwenye akili yangu au fahamu yangu. Mimi naamini na kufundisha kulingana na Mungu anasema nini, ambaye amekuumba wewe na amemuumba mtu yeyote hapa duniani. Kumbuka, yote yanawezekana kwa Mungu, lakini ukitumia akili zako mwenyewe utajikuta una struggle sana kupata matokeo, uta struggle sana kukubalika, uta struggle sana kupendwa, uta struggle sana kuishi maisha ya ushindi, na wakati wewe ni nyota na kitu kinachofaa hapa duniani. Kwa hiyo hizi ni system mojawapo. Kuna mengi sana nimefundisha kwenye video na mengi sana nitazidi kukufundisha, na hakika usiogope, yote yanawezekana, unaweza kung'ara. Tupo Kimara Korogwe, hebu angalia hapa, tupo madhabahuni. Nipo natengeneza hizi video ili upaone sehemu ambako utafika. Tutakushauri bure, tutakuelekeza bure, tutakuongoza bure. Utapata ndoa kirahisi, utamrudisha ex sahihi kirahisi, na mwanandoa wako aliyekuacha ndugu atarudi kwa spidi na kukimbilia kama ana akili nzuri. Lakini je, ni mtu ambaye unateseka na una maumivu ya mapenzi, umefikia hatua unataka kujinyonga na kunywa sumu? Usinywe sumu kwanza, tutafute, njoo.
Lakini pia unaweza ututafute kwenye simu, inawezekana uko mbali, uko Amerika, uko Japan, uko China, uko Oman, maana watu wengi wananitafuta kutoka huko, na mimi nakupa uhakika wewe lazima ung'are, alafu wengine wafate. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda mno. Mungu anawapenda kupita kawaida, na kwa Yesu lazima utang'ara tu. I love you. God bless you. Thank you.